Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Nikiwa kama business consultant, nimehusika katika uanzishaji wa biashara mpya nyingi. Wakati na wadadisi wajasiriamali kuhusu malengo yao ya kuanzisha biashara mpya, nilipata majibu yasiyo sahihi. Wajasiriamali wengi walikuwa wanaanzisha biashara bila ya kuwa na malengo yanayokubalika. Kwa kawaida, mjasiriamali anapoanzisha biashara huwa anataka kuuza bidhaa au kutoa huduma kwa wateja, na mwisho wa siku au mwezi au mwaka anataka apate faida. Ili mjasiriamali afanikiwe kupata faida na awe na biashara ambayo ni endelevu, ni lazima apange malengo na kuyatekeleza hayo malengo ili biashara ipate faida. Sasa basi, ni malengo gani ambayo mjasiriamali anatakiwa kupanga ili afanikiwe kuwa na biashara yenye faida na pia ni endelevu? Kwenye hii video nitaeleza aina 8 za malengo ambayo mjasiriamali anatakiwa kupanga na kutekeleza kama anataka kuwa na biashara yenye faida na ambayo pia ni endelevu. Sasa basi, hebu tuangalie malengo 8 yanayochangia biashara kupata faida na pia kuwa endelevu. Namba 1 ni dira au maono ya biashara. Biashara zinazofanikiwa ni zile ambazo mjasiriamali ambaye anaanzisha hiyo biashara anakuwa na maono mazuri mazuri kuhusu biashara yake ndani ya muda kati ya miaka 3 mpaka 5. Kwa mfano, kama mjasiriamali anaanzisha biashara ya mgahawa, anaweza kuwa na maono ya kuwa na mgahawa ambao utakuwa mkubwa na wenye kutoa huduma nzuri ambazo zinakidhi matakwa ya wateja. Hayo maono ni moja kati ya malengo ambayo mjasiriamali anatakiwa awe nayo. Namba 2 ni lengo la kuchagua wateja wa kuwahudumia. Kwa kuwa kila biashara inahusisha utoaji wa huduma kwa wateja, ni muhimu kuweka lengo la aina ya wateja ambao unataka kuwahudumia. Namba 3 ni lengo la uuzaji bidhaa au kutoa huduma. Biashara inayofanikiwa ni ile ambayo inauza bidhaa zenye ubora unaokubalika na wateja. Kwa hiyo, ni muhimu kuweka lengo la kuuza bidhaa zenye ubora unaokubalika na wateja. Namba 4 ni lengo la uzalishaji bidhaa. Kama biashara inahusika na uzalishaji wa bidhaa, basi ni vema kwa mjasiriamali kuweka lengo la kuzalisha bidhaa ambazo ubora wake unakidhi matakwa ya wateja. Namba 5 ni lengo la utangazaji bidhaa na shughuli za masoko. Kufanikiwa kupata wateja wengi wanaonunua bidhaa au huduma kunahitaji kuweka malengo ya utangazaji wa bidhaa na shughuli za masoko kwa ujumla. Malengo ya utangazaji bidhaa na shughuli za masoko ni kama ifuatavyo: idadi ya wateja ambao watahudumiwa, ukubwa wa soko litakalohudumiwa, bajeti ya kutangaza bidhaa au huduma, bajeti ya kutangaza biashara na lengo la wingi wa bidhaa zitakazouzwa. Namba 6 ni lengo la usimamizi wa wafanyakazi. Kwa kuwa wafanyakazi ni rasilimali ya muhimu sana kufanikisha biashara kufikia malengo yake iliyoweka, ni muhimu kuweka malengo yafuatayo kuhusu wafanyakazi. Namba 1, idadi ya wafanyakazi watakaoajiriwa. Namba 2, mishahara itakayolipwa wafanyakazi wa ngazi za chini, ngazi ya kati na ngazi ya juu.
Na tatu ni malengo ya mipango ya kuendeleza wafanyakazi kwa kuwasomesha kozi fupi fupi au zile za muda mrefu. Namba 7 ni malengo ya kifedha. Biashara inayoendeshwa vizuri ni lazima iwe na bajeti ambayo itaweka malengo mbalimbali ya kifedha kama ifuatavyo: wingi wa mauzo ya bidhaa au huduma, gharama za mauzo, gharama za uendeshaji biashara, gharama za kifedha na makisio ya faida kubwa na faida ya halisi. Namba 8 ni lengo la upangaji wa bei za bidhaa. Kutokana na ushindani mkubwa wa kibiashara, ni muhimu kwa mjasiriamali kupanga lengo la bei za bidhaa au huduma ambazo zitachangia kwenye upatikanaji wa faida ya hiyo biashara. Nafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi ya kupanga malengo ili ufanikiwe kupata faida na kuwa na biashara endelevu. Asante kwa kunisikiliza.